الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حرق رسول الله صلى الله عليه وسلم نخل بني النضير وقطع. متفق عليه. حرق رسول الله صلى الله عليه وسلم نخل بني النضير وقطع. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akisimulia kuhusu tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolifanya dhidi ya Bani Nadhir. Anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alichoma mitende ya Bani Nadhir na akaikata. Harraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alichoma Mtume sallallahu alaihi wasallama nakhla Bani Nadhir, mitende ya Bani Nadhir, wa qata, na aliikata. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 4031, na Muslim vile vile katika sahihi yake hadithi nambari 1746, 1746. Banu Nadhir ni kabila miongoni mwa makabila ya Mayahudi. Banu Nadhir ni kabila miongoni mwa makabila ya Mayahudi. Kabila hili lilikuwa likiishi katika mji wa Madina. Walikuwa wakiishi pamoja na Waarabu katika mji wa Madina. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Mayahudi hawa walikuwepo, yani Mayahudi wa Bani Nadhir, kadhalika wa Bani Quraidha. Na Bani Nadhir walifunga mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkataba wa amani. Lakini Mayahudi kama kawaida yao, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, kama Allah anavyoelezea kwenye Qur'ani, hutoacha kuwatokezea katika khiana kutoka kwao. Yani utaendelea kuona matukio mengi ya khiana na uvunjaji wa mikataba na kwenda kinyume na makubaliano kutoka kwao. Ni jambo ambalo kwao imekuwa ni khulqa. Kwa hiyo waliingia mkataba wa amani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini wao faghadaru, wakafanya khiana, wanaqadhu ahdahum, na wakaivunja ahadi yao na mkataba wao. Wakavunja mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa walifanya khiana. Yale waliyokubaliana sio waliokuwa wakiyafanya Mayahudi, wakaenda kinyume, kwa sababu ni watu wenye khiana. Qaumun khainun, qaumun la khalaqa lahum, ni watu wenye khiana, ni watu wasio na akhlaq. Kwa wakavunja mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa walifanya khiana, wakaenda kinyume na makubaliano. Lilipobainika hilo kwa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazingira wao katika mji wao. Hasarahum sita layali, takriban siku sita ikawa amewazingira, chakuna kinachoingia wala kinachotoka, takriban siku sita. Kisha wakakaa Sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sulhu ikawa makubaliano ni wao waondoke katika mji wao, yarhalu. Tayib, tokeni sasa, inaonekana kwamba nyinyi hamwezi kukaa jirani mwema na sisi, nendeni kwenye nchi yenu, tokeni hapa. Wakafukuzwa katika mji wa Madina. Na tukio hili limeelezwa katika Qur'ani katika Suratul Hashri. Yale aliyoeleza Allah katika Suratul Hashri yanahusiana moja kwa moja na waliofanyiwa Bani Nadhir. Sasa hadithi yatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyowafanyia kutokana na khiana walioifanya, kuwazingira, akaichoma moto mitende yao na mingine akaikata, kwa sababu ni watu waovu hawa, na ilikuwa maslahi yamepelekea mambo yale namna hiyo, na wao walifanya khiana kwa sababu ya hasad. Mayahudi ni mahasidi, ni watu wenye uadui wa kichini chini. Walhasadu taakulu akbadahum, ni watu wenye uhasidi kiasi ambacho uhasidi unayamaliza maini yao. Allah tabaraka wa taala aliondosha shaka kwa Waislamu, maana baada ya kufanyika matukio hayo, Waislamu baada ya kuingia katika mji ule wa Mayahudi wa Bani Nadhir na kuyafanya walioyafanya, wakajisikia yataathamun, wanajiona kama wamefanya makosa, wamefanya madhambi, kama wanajilaumu. Allah tabaraka wa taala akawaambia, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah. Ma qata'tum min lina, mtende wowote mlioukata, au taraktumuha, au mtende wowote, au taraktumuha, au mtende wowote mliouacha, qaimatan ala usuliha, hali ya kuwa ni wenye kusimama juu ya shina lake, yani mtende ambao hamkuukata, mliokata na ambao hamkuukata, fa biidhnillah. Yote haya yamefanyika kwa sababu ya idhni ya Allah tabaraka wa taala. Waliyukhziya alfasiqin, na Allah amefanya hivyo ili awape hizaya mafasiq. Waliyukhziya alfasiqin, na ili awape khizaya mafasiq. Hii ni khizi na udhalili, wapate udhalili watu hawa ambao ni watu mafasiki, watu waovu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akakipasisha kitendo hicho cha Waislamu kwa yale walioyafanya. Wao walijisikia kwamba tumefanya makosa, imekuwaje tumeingia katika mji huu, tumeuzingira, watu wake tumewazuia kwa muda takriban siku 6, na baada ya hapo tumewachomea mashamba yao na mitende yao na mingine tumeikata. Wakajisikia udhaifu katika nafsi zao, wakijilaumu kwa nini wamefanya namna hiyo. Allah tabaraka wa taala akawaambia, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhni llahi waliyukhzi alfasiqin. Ni aya ya 5 katika suratu Al-Hashri, na suratu Al-Hashri ni sura ya 59. Tayib, kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii inaonyesha kuwa inafaa, maana hapo nyuma tumesoma kwamba haifai kuchoma kama alivyotoa wasia kwa mambo 10 as-sahabiyu al-jalil Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alitoa wasia au alikuwa akilihusia jeshi mambo 10. Tukayasoma mambo 10 yale. Moja katika hayo ni kutochoma moto mimea, watu wasitie moto katika mimea. Alisema As-Siddiq radhiyallahu anhu, la takhunu wala taghullu wala tumathilu wala taqtulu tiflan saghiran wala shaykhan kabira wala imra'a. Kisha akasema wala taqta'u nakhlan wala tuharriquhu.
Wala taqta'u shajaran muthmira, katika aliyotaja akasema wala msikate mtende wala msiuchome na wala msikate mti wenye matunda. Lakini hadithi hapa inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafanyia hivyo Bani Nadhir, qata'a nakhlahum, alikata ile mitende yao. Kwa hiyo tunasema hadithi hii inaonyesha kufaa kwa jambo hilo, yani kukata mitende, wa harqiha, qat'uha wa harquha, kuikata na kuichoma, wa hadmu alhusun, na kuvunja pia vile vile ngome zile na kuta zinazotengenezwa kwa ajili ya kujihifadhi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Idha kana hadha yuhaqiqu maslahatan lilmuslimin, likiwa hili litaleta maslaha kwa Waislamu, wa yahsulu bihi nikayatan liladu, na itaweza kuleta adhabu na kuwatia adabu maadui, kama hasala fi hisari Bani Nadhir, kama ilivyofanyika katika kuwazunguka na kuwadhibiti Bani Nadhir. Kwa hiyo hadithi hii inafungua mlango wa jawazi, lakini kwa maslahi fulani. Ama aslan ibtidaan, kwanza tu hivi hivi kwa asli, alafu ukafanya mambo hayo bila ya kuangalia masalihi yoyote, bila shaka jambo hilo halifai. Kwa hiyo hadithi inafahamisha kwamba kufanya tadmir, kuvunjilia mbali wasaili zile ambazo ni za kuwapa nguvu maadui, jambo hilo likiwa kwanza lina maslahi ambayo ni a'dham kuliko mafsada yake, kuliko ufisadi wake, jambo hili litafaa. Itakuwa hapo ile darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuondosha ufisadi ni kwenye kutangulizwa kuliko kuleta maslahi. Lakini hapo itakapokuwa idha kanat ifsadan mahdha, itakapokuwa ni ufisadi tu moja kwa moja, lakini ikiwa ndani yake kuna masalih ambayo yana nguvu zaidi kuliko ufisadi, basi itakuwa ni jaiz kufanya hivyo. Na mali zile wanazoziwacha, kwa sababu Banu Nadhiri baada ya kufanywa hivyo wakakimbia, wakaacha mali zao na kila kitu chao wakakiacha, wakaambiwa tokeni kama mlivyo, kutoka na watoto wao na mali zao na vitu vyao vipesi vipesi, vingine vyote wakaviacha. Mali ile ikachukuliwa na Waislamu bila ya vita. Mali inayopatikana katika njia hiyo inaitwa fai, inaitwa fai. Na mali hiyo haigaiwi wale wapiganaji, sio lazima wapewe wale, bali ugawaji wake umetajwa katika Qur'an, wama afaa Allahu ala rasulihi minhum fama aujaftum alayhi min khailin wala rikab. Kisha Allah akaelezea mpaka kusema ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wabnis sabil. Ile mali ambayo Allah tabaraka wa taala ameileta kwa mtume wake kutoka kwao, katika hali ambayo nyinyi hamkuwasukuma, hamkuendesha mbio wale vile vipando vyenu farasi wala kadhalika ngamia, hamkutoa jasho lenu, hamkupigana. Mali hiyo Allah tabaraka wa taala akasema mali hiyo ambayo Allah ameileta kwa mtume wake kutoka kwa watu wa miji mbalimbali, mali hiyo ni ya Allah na mtume wake na watu walio karibu, ni wenye udugu, walidhil qurba waliyatama na mayatima, walmasakin wabni sabil, ili mali hiyo isije ikawa ni kinyang'anyiro baina ya matajiri baina yenu, likai la yakuna dulatan baina alaghniyai minkum. Kisha akasemaje? Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kila alichokupeni Mtume swalla salama kichukueni, usitake kuuliza ilikuwaje, mbona hiki, chukueni. Na kile alichokunyimeni, alichokukatazeni kiacheni, komeni, msikitake. Kwa mali ile ya fai ilipatikana katika, tutaeleza katika masala ya ghanima mambo hayo insha Allah, lakini hapa tunaizungumzia suala la hadmu lhusun wa qat'u lashjar wa tahriquha yajuzu idha kana dhalika yuhaqiqu maslahatan lilmuslimin. Jaiz, dhalika jaizun idha kana yuhaqiqu maslahatan lilmuslimin. Suala la kuvunja ngome za watu na kuta zao ikiwa maadui wamejitatarasu au tarasauna Khalfa alhusun, itakapokuwa wao wamejiwekea ngome nyuma ya ngome hizo, au wanajivunia mali fulani, basi ni vizuri ifanywe tadmir, iangamizwe, ikiwa hilo litaleta maslahi kwa Waislamu. Wa an Ubadata bni Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taghullu fa innal ghulula narun wa 'arun ala ashabihi fi dunya wal akhirah. Rawahu Ahmad wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Imepokewa kutoka kwa Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghullu, msifanye ghulul, yani msifanye khiana katika ghanima, katika ngawira. Mtu akaiba akachukua chochote katika ngawira. Ghulul kwa dhamma ya ghain ni masdari ya ghalla yaghullu ghululan, ghalla yaghullu ghululan, na ndio maana imekuja kwa fak, imefanywa fak katika aya waman yaghlul. Ghalla kama vile shadda yashuddu, shadda yashuddu. Kwa hiyo inafaa kufanya shaddada yushaddidu au yashdud. Ikiwa katika amri tunasema shadda yashuddu, tunasema ushdud. Kwa hiyo man yashdud, hapa anasema waman yaghlul. Kwa hiyo ghalla yaghullu tunasema ughlul. Ghalla yaghullu, hamza yake itakuwa na dhamm kwa sababu ainul kalima ina dhamma. Sema ghalla yaghullu ughlul,